Ya Jinsia na Usawa NGEC imeanzisha mpango wa kitaifa wa uhamasishaji ili kukabiliana na ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia. Mpango huo utakaohusisha mikutano maalum kwa wanaume na wanawake utaanza katika kaunti ya Murang'a kabla ya kuenea katika sehemu nyingine nchini.
Ripoti ya mwaka 2022 ilionyesha kuwa zaidi ya asilimia 44 ya wanawake wenye umri wa miaka 15 hadi 49 nchini Kenya walikumbana na ukatili wa kimwili. Asilimia 14 ya wanawake walikumbana na ukatili wa kingono, huku asilimia 44 ya wanaume wenye umri huo wakikumbana na aina fulani ya ukatili. Hivi sasa kiwango cha dhuluma za kijinsia kinasimama kwa asilimia 53 kwa kesi zilizoripotiwa, huku visa vingi zaidi vikiwa haviripotiwi. Ili kuzuia janga hili, NGEC imeahidi kushirikiana na maafisa wa usimamizi wa serikali za kitaifa almaarufu NGAO na serikali za kaunti ili kubuni mikakati mwafaka ya kushughulikia visa vya dhuluma za kijinsia. Mkurugenzi wa NGEC Mithika Nzomo alibainisha kuwa matumizi ya dawa za kulevya na ulevi ni sababu kuu zinazochangia mauaji ya wanawake, ubaguzi na ukatili wa kijinsia nchini na kwingineko.
Our visit here in the next 2 days is essentially to sit together, discuss, share ideas, ideate on what are some of the interventions that we can be able to put in place to address this menace in our country. And hopefully we can be able to reverse the trends in the shortest period of time possible.
Kamishna wa kaunti ya Murang'a Joshua Nkatha vilevile alionyesha wasiwasi wake kuhusu kiwango cha juu cha visa vya dhuluma za kijinsia, akibainisha kuwa vitengo vya usalama huripoti angalau kifo kimoja kila wiki kutokana na ukatili wa nyumbani.
Najua sasa kwa wakati mwingi mtu akifanya kitendo kama hicho anajificha, anatoroka kama hapa Murang'a, anaenda kujificha mahali pengine. Utakumbuka kuna mtu alifanya kitendo kama hicho akaua watu watatu na tulienda kumshikia Gilgil Nakuru. Nataka kusema maofisa wetu usalama especially DCI wanamtafuta na kuna uwezekano tutamshika wakati wowote kwa sababu tuko na rings.
Every day we are witnessing our girls being killed. We also cannot rule out that our men are also battered by their wives, but they may not be able to disclose. So gender violence is there. We cannot rule it out in Murang'a County and also the country at large.
Licha ya ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia, idara ya mahakama ya Kenya imeanzisha mahakama za kushughulikia visa hivi. Mahakama hizi zimeajiri maafisa wa mahakama waliopata mafunzo maalum. Hata hivyo, wanawake waliokumbana na ukatili wakiwa watoto wana uwezekano mkubwa wa kukumbana na ukatili wanapokuwa watu wazima. Anyango Sylvia.